Uhali gani? Assalamu alaikum popote pale ulipo ambapo unaendelea kufuatilia matangazo haya kombe la shirikisho. Ni Friends Rangers wakicheza na African Lyon, ni Azam Sports Federation Cup kwa mwaka 2018-19. Ni kukaribisha hapa kuona nani ambaye atasonga mbele, mtanange ambao lazima mmoja aende nyumbani. Hali ya hewa ni nyuzi joto 33, unyevunyevu ni asilimia 66, tukiwa umbali wa kutoka umbali mita bahari ni mita 4 na upepo ukivuma kwa kilomita 28 kwa saa, na uwezekano wa kunyesha mvua ni asilimia 7 tu, chache sana sana, kuonyesha kwamba kuna joto la aina yake na dalili ya mvua. Hapa kuna uwanja wa Chamazi Complex ambapo hapa tutajua nani anakwenda kwenye hatua inayofuata kati ya Friends Rangers ambao wako ligi daraja la kwanza wakicheza na African Lyon ambao wako ligi kuu.
Naam, ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili, hasa ukizingatia hizi ni timu ambazo zimekuwa na mbadilishano wa wachezaji, kwa maana kwamba unaona pia Ramazan Chombo wanafahamiana kwa sana.
Kikosi cha Friends Rangers kinaonekana kina mabadiliko makubwa sana, ni wachezaji wachache tu kama wanne hivyo wameingia, tofauti na kikosi ambacho kilicheza mchezo dhidi ya Sharp Strikers ya Korogwe kwenye uwanja wa Mkwakwani pale Tanga katika hatua ile ya mzunguko wa 4, na sasa wameingia mzunguko wa 5. Mabadiliko ni machache sana kwenye kikosi chao, na ukicheki pale ni Abedi Kisiga, mchezaji ambaye ni mzoefu, na ambaye mzoefu yuko nje ni Omari Mtaki pamoja na Mwambungu, lakini wengi ni wale wale vijana ambao wanaendelea kuaminiwa kwenye kikosi hiki ambao kiko chini ya Heri Mzozo. Wakati African Lyon wenyewe hakuna mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia kikosi kilichoanza leo ni mabadiliko tu ya nafasi. Ameanza tu Saidi Mtikila, lakini mbele kule amekwenda kijana Kasim Mdoe ambaye alikuwa anacheza pembeni na alikuwa anacheza forward namba 9, amerudi kucheza nambari 5 beki kwa maana Stefano Mwasika. Kuna mechi anaamua anacheza namba 5, nyingine namba 9, nyingine namba 3. Basi inategemea aina ya mechi, na yeye ndo kapteni na ni kocha pia, lakini bado nafasi yao si nzuri sana.
Inategemea na aina ya mechi.
Abdi Kasim Babi akirejea tena ligi kuu mara baada ya kuzunguka kule na huku sehemu mbalimbali, akarejea tena na aliingia kwenye ligi daraja la kwanza moja kwa moja akiwa Mawenzi Market, na kwenye dirisha hili la usajili kati ya wanasoka mahiri viungo bora kabisa.
Na
Kabumbu ndo limeanza hivyo uwanja wa Chamazi Complex, na hapa tunakwenda kushuhudia mtanange kati ya Friends Rangers wakicheza na African Lyon. Wakiwa hapa mmoja lazima aondoke kama African Lyon amegawanyika gawanyika.
wamegawanyika.
Ali Shirazi anazidi ujanja ule na Saidi Musa Bakari kwa uzuri anakamata goalkeeper Amadi Juma.
Ni nafasi nzuri sana aliyopata Saidi Musa, lakini maamuzi pengine maamuzi, lakini pia timing nzuri ya golikipa nao pia ilikuwa nisaidia kwa upande wa Friends Rangers, lakini kama angeweza kuupiga ule mpira mapema, kutoa pasi
Mwasika ingiza ndani kule, nafasi ile na uzuri anapangwa goalkeeper kwa nafasi nzuri kwa Kasimu Mdoe ile, lakini goalkeeper kakaa imara. Ya mbele huku Cosmas Lewis anaingiza ndani kule, nafasi ile namna gani inakwenda nje, shuti lile yeye na goalkeeper, shuti lake linakwenda nje. Abduli Guko Misilu, nafasi nzuri.
na nafasi ya uwazi unaweza kusema kwa lugha nyingine. Angalia jinsi ambavyo alipewa ile pasi. Pengine alitakiwa kutulia, hakuwa na haja ya kupiga ule mpira kwa sababu alitakiwa kutuliza tu ule mpira kidogo, kwa sababu tayari alikuwa yuko pale, alikuwa anaweza kufunga.
Samuel Mkomola piga ndefu ndani kule, kazuri Msonjo kimo kikimsaidia bado kwenda nje, shuti lile la Rashid Khalfan
Na ni kama alipiga tu bila hata kuangalia.
alijanywa daruga lile, amesthabiti. Boy Makame jaza ndani kule, Makame aucheza goalkeeper Douglas Kisembo, napigwa chini chini, nageuka maridadi ile Cosmas, kaa uzuri goalkeeper Kisembo, tani nzuri sana ile ya Cosmas Lewis. Tampira
Na hii ndio ile nafasi ambayo golikipa alijaribu kwenda kutoa, na angalia nafasi ilikuwa nzuri, isipokuwa umahiri wa golikipa.
ikiwa ni kona ya pili wanafanya hivyo, jaza ndani huku anauongeza goalkeeper mwendo ule. Mwasika karudisha huku, Hamis Thabit penda nje, shuti lake kijana Nadim Mohamed akiangalia na muda wake, Bila shaka anasubiria tu, anamwambia apige mpira ule. Hamadi Juma Hamadi. Naam, ni mapumziko, dakika 45 zimemalizika. Mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Hapa lazima mtu ang'oke kwenda mzunguko unaofuata.
Naam, bila shaka kama wanasema kama ni kwenye ujenzi basi zege aliwezi kulala, na mpaka sasa unaona pia Friends Rangers wameonekana kufanya vizuri zaidi kwenye kutengeneza nafasi, lakini bado matumizi yamekuwa sio mazuri. Lakini kwa African Lyon nao pia bila shaka wanaweza kwenda, mwalimu akawaambia nini cha kufanya kipindi cha pili ili waje kubadilisha mambo, kwa maana kwamba ya kuondoka na ushindi katika mchezo huu. Lakini kama mchezo utabaki hivi ama sare yoyote ama sare ama suluhu, bila shaka ataenda kwenye matuta moja kwa moja kupata kuamua nani anakwenda katika hatua inayofuata.
Na ndio hivyo, dakika 90 zikimalizika, mwenzangu ni Michael Johnson, mimi ni Pasco Kabombo. Friends Rangers 0, African Lyon 0.
Kipindi cha kwanza kupunguza
Naam, ni kipindi cha pili hicho kimeanza, filimbi ya mwamuzi Nadi Mohamed ikiashiria hivyo, nasi twaingia kipindi hicho kuona nani anaishia hapa, nani anaendelea na safari mpaka huko kwenye fainali yenyewe pengine na mashabiki wamejitokeza.
na wapenda soka, maana kuna mashabiki wa timu alafu kuna mashabiki wa soka. Bila shaka hawa ni mashabiki wa soka.
Na kiukweli wametoka mbali kutokana na timu zenyewe mahali zinapokaa au maskani. Wengi wengi wametoka Magomeni, Magomeni, Manzese, wamekuja kupambana huko. Abedi Kisiga nadhibitiwa, lakini foul. Jaribu Mbaruk, lakini alikaa nafasi nzuri. Rashid Khalfani alijaribu shuti lile,
Na alikuwa jaribio zuri ambalo amefanya hasa kipindi hichi cha pili, na unaweza kuona alikuwa ni maamuzi sahihi kabisa, kwa sababu wakati mwingine anasema unapopata nafasi unatakiwa kupiga.
lakini akaunyaka Douglas Kisembo shuti lile la Rashid Khalfan. Kwa hiyo ni mchezaji
Anafanya. Naam, naona shabiki pia.
apunguza mtu. Kisiga ameiomba kwa mbele tena, na ikiwa tena Kisiga anadondoshwa. Nadim kamwangalia laini, laini amerudi juu, bado yuko chini pale Kisiga. Watu wanaomba chochote kitu wakitaka penati, ye bado yuko chini kule Kisiga. Kabumbu linaendelea sasa, kule atakuwa ameotea, maana wenzake ndo wana mpira. Haya, Abdul anaingia nao, Abdul anaingiza ndani kule, nafasi nyingine ile, kamata goalkeeper Douglas Kisembo.
Na ilikuwa nafasi nzuri kweli ambayo waliipata Friends Rangers, isipokuwa shuti limekuwa
Na mechi zile za ndondondo. Mtoro Mrisho amechomekewa tena, Mtoro ameingia nao ndani, Mtoro Mrisho kamlenga golikipa,
ni jaribio zuri, lakini halina manufaa pia kwa Friends Rangers. Ni jaribio zuri kwa sababu isipokuwa Stefani Mwasika uwepo wake ndio ulisaidia pia kupoteza umakini.
beki alimshtukia.
Na amekuwa mzuri sana kwenye kutengeneza nafasi.
Lewis Cosmas kabaki na Msonjo. Lewis amemkomba Lewis, wenzake walikuwa ndani ya box wawili.
Unashindwa kuelewa ni nini ambacho alikuwa anataka kukifanya, kwa sababu wenzio walikuwa tayari wanaliangalia goli. Kama ingeweza kupita pasi moja.
Cosmas Lewis, Abduli Guko Misilu kashikwa mtu pale mbele ya mwamuzi. Hakuna namna ambavyo kadi inaweza ikamkosa. Ndiyo kadi inakwenda kwa Roland Msonjo,
Na ni dhahiri kabisa, unaona kabisa alizuia tena kwa mkono. Wakati mwingine unaweza kusema ilikuwa na faida pia kwa timu, kwa sababu ukiangalia yeye ni mlinzi wa katikati na yeye tayari ndo alikuwa ameshapitwa.
alikuwa anaenda kusalimia golikipa kwa uwanjani Halidi Bagura. Abedi Kisiga Anafanya namna kuchomoka ile, amechomoka Rubagula, ameshaitoa pembeni huku. Mtoro Mrisho anababatizia mtu. Ndosha twenye Jabiri Azizi kazuri.
Ipo.
Naam. Dakika 90 zimemalizika na moja kwa moja sasa ni mikwaju ya penalty. Hii haina mjadala, lazima apatikane mshindi.
Lazima aondoke mtu, na unaweza kuangalia pia ni mchezo ambao viwango havikutofautiana sana, na hata nafasi ambazo zimetengenezwa kama zinalingana hivi, ingawa pia makosa ambayo yamefanyika kwa safu zote za ushambuliaji ni makosa ambayo kama yanafanana. Nafasi zimetengenezwa ingawa Friends Rangers wako vizuri zaidi kwenye kushambulia, lakini umahiri wa golikipa wa African Lyon Douglas Kisembo pengine ndio umeweza kuwafikisha African Lyon hapa wanakofika. Lakini pia kwa upande wa African Lyon nao pia wamekuwa na mistake za hapa na pale, na hata ukiangalia pia kumekuwa hakuna utulivu sana, hasa katika eneo la kiungo ambao limeonekana leo kupoteza mipira kirahisi.
Inaonekana golini yupo Douglas Kisembo. Douglas Kisembo yeye ndo anaanza golini pale. Kwa maana hiyo Abed Kisiga anakwenda kupiga, nduguye na Shabani Kisiga Malone. Kisiga wa Friends. Kisiga amekosa. Katika mafundi wa kupiga penalty upande wa Friends Rangers ni Abed Kisiga.
Fundi amekosa,
No.
nahodha pia amekosa penalty.
Na sasa anakwenda kupiga Jabiri Azizi Stima upande wa African Lyon. Jabiri Azizi naweka kwenye vuni. African Lyon penalty moja, Friends wamekosa.
Na ni penalty nzuri kabisa. Ukiangalia wanakwambia penalty nzuri ni ile ambayo unamuhamisha golikipa.
Penalty ya pili wanapiga Friends Rangers, inakwenda kupigwa na Samuel Komola. Komola na Kisembo. Komola na penalty nyingine tamtamu hivi zina kauchachu uchachu ndani yake kidogo.
Angalia golikipa alikuwa hana cha kufanya. Penalty za uhakika zaidi.
Penalty za juu bwana kipa hadaki, ila asilimia nyingi unaweza ukakosa wewe mpigaji.
Na
Abdikasim Babi golikipa labda asimame pale pale, anaweza kautia kitu, maana Babi huwa anainyosha hapo hapo, labda abadilishe leo. Babi nilisema kaipiga pale pale. Penalty ya pili wanapata African Lyon. Kwa penalty wameshapiga 2-2. Lyon wamepata 2, Friends wamepata 1.
penalty nzuri na ukongwe nao unasaidia kwanza.
Yupo yeye na Redondo ameacha magoli kule. Kijana jezi nambari 7 ambaye aliingia Khalid anakosa. Khalidi Rubagura naye anakosa kwenye penalti tatu, Friends wamepata 1.
Bila shaka hii inawapa wakati mgumu zaidi. Angalia penalty aliyopiga, alimuonyesha golikipa. Ndio uzuri wa golikipa, kama anaweza kwenda mpira ambako unapita.
Penalti ya tatu upande wa African Lyon na kwenda kupigwa na kijana Adili Nasro Juma. Adili anaiweka nyavuni, ilikuwa na kasi sana ile, kipa amejitahidi kwenda lakini amechelewa.
Na ni faida mojawapo ya kupiga kwa kutumia nguvu zaidi. Angalia golikipa aliweza kuifuata ile penalty, isipokuwa mpira ulikuwa na kasi zaidi.
Penalti tatu African Lyon wamepata zote tatu, wakati Friends Rangers tatu wamepata 1. Sasa wakikosa hii mechi imeisha. Lazima apate Hija Shaban ili tuendelee kushuhudia penalti nyingine nyingine na Kisembo Douglas. Hija Shaban. Na penalti zinaendelea.
Naam.
Wamepata 2 kati ya 4. Sasa wakifunga tu African Lyon, wakifunga mechi imeisha. Maana atakuwa amepata 4 na hao wamebakiza 1 iwasaidie.
Naam.
Kijana wa Yanga yuko African Lyon kwa mkopo, kijana ambaye alikiwasha kule Gabon na Serengeti Boys, amekabidhiwa yeye apige hii ya 4. Saidi Musa Bakari, African Lyon Wanakwenda hatua inayofuata kwa mikwaju minne ya penati dhidi ya miwili ya Friends Rangers, na penati yake ikiamua hivyo. Golikipa alijitahidi, lakini alijitahidi upande ambapo mpira haujaenda.
Na
Kwa hiyo jitihada zake hazikuwa na faida kwa timu yake. Na mpira ndio umemalizika kwa penati mbili za Friends Rangers na African Lyon. Ndio hivyo, na ndio hivyo wachezaji wakitoka nje sasa wakitakiana kila laheri, wakipeana pole. Ndio hivyo, mchezo umemalizika.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.